BMG pamoja daima.
Mpaka tusubiri 2024.
Tunaendelea kumsimamia, lengo letu amalize mapema zaidi.
Mkataba ulikuwa miezi 36.
Miezi 48. Mkataba ni miezi 48 ambayo ni miaka 4.
Aweza akafanya hata miaka 3.
Ndio tunaendelea kumsimamia, tumemwambia afanye usiku na mchana. Bahati nzuri na yeye amekubali, sasa hivi anafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba amalize kabla ya wakati.
Consultant ni nani hapa?
Consultant anaitwa Yoshi kutoka Korea Kusini.
Yuko hapa mwakilishi wa consultant.
Ndio.
Can even finish this job before time. Because the people of Mwanza and of course in Tanzania, they are so eager to hear this project accomplished.
Yeah, yes, yes, I know.
Why should we wait for more than 4 years while the money is there? You engineer, you are there. Contractor is there. Why can't you reduce the time so that they can finish before time?
I know, I try, sir. I know, I try my best, yeah.
So they can even work day and night.
Yeah, we are working day and night, yeah.
Daraja hili mimi nina historia nayo. Mnataka niwaambie hapa? Siku moja niliondoka Mwanza nikaenda Busisi kwenda kuposa. Nene ndinkwilima habushishie nao. Nimefika pale kwa mzee mmoja, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Matias Mbizo, alikuwa askari OCS pale. Nikamaliza kuposa na mahali tukapatana. Wakati wa kurudi kivuko hiki cha feri, nafikiri ilikuwa MV Geita au Sengerema, kikawa kimeharibika na kilikuwa kinaharibika kila siku. Nilikuwa na pikipiki yangu nyekundu XL 125 MSF 124 Honda. Kule pakawa na mitumbwi, na mitumbwi ile walikuwa wanavusha kwa pesa. Nikasogea pale kwenye mwaro, wananiambia ingia na pikipiki yako tutaiingiza. Nikafikiria, moyo ukakataa. Palikuwepo mtu na familia yake na mabaskeli wakapakiwa. Mimi nikazunguka Kamanga. Nilipofika Mwanza, ule mtumbwi ukawa umezama na ukaua watu 11. Kwa hiyo ninaifahamu, na ndio maana nilipofanikiwa kwanza nikawa Wizara ya Ujenzi, mawazo yangu yalikuwa niokoe maisha ya watu hao, na iwe kumbukumbu kubwa kwa watu waliokuwa wanapoteza maisha hapa. Lakini ninajua hatuwezi tukategemea kivuko ambacho ni temporary, na wakati kivuko hiki na eneo hili ni muhimu sana. Wakati nimekuja mara ya kwanza Mwanza kuomba kura, nikasema hii ndio iwe project yangu ambayo ni lazima niimalize. Nilipozungumza kwenye kampeni kwamba nataka tujenge daraja la kuvuka la kuunganisha Kigongo na Busisi, watu hawakuamini. Wanasema haiwezekani, anaota, hizi ni kampeni tu. Sasa mwenyekiti, mimi nashukuru na waheshimiwa viongozi wa mkoa huu wa Mwanza kwamba sasa tunafanikiwa. Gharama ya daraja hili litakuwa karibu bilioni 700, na fedha zote zinatolewa na serikali na hakuna hata fedha moja tuliyokopa. Hii ndiyo maana ya kusema Tanzania tunaweza na Tanzania ni tajiri. Daraja hili litakuwa refu kuliko madaraja yote yaliyoko kwenye Afrika Mashariki na ya Kati. Litakuwa na kilomita 3.2. Na ndiyo maana ninamuomba Mwenyezi Mungu, na ninyi najua mnamuomba Mwenyezi Mungu ili siku moja hili daraja likakamilike. Na huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama kinachopendwa na wananchi. CCM oye! CCM oye! Na ndio maana nilikuwa namuomba consultant kutoka Korea na contractor kutoka China wahakikishe wanafanya kazi usiku na mchana. Na nimefurahi Katika taarifa nilizokuwa nikipewa na mainjinia wa TANROADS kwamba kutoka kule wameshatengeneza karibu kilomita 1.09 na kule wameshatengeneza karibu mita 400 na kitu. Kwa hiyo jumla ni zaidi ya kilomita 1.5 zimekamilika, na eneo la maji ni kilomita 2 point something na daraja lote ni kilomita 3.2. Nina matumaini kwamba watamaliza kabla ya muda, na ndio maana ninamuomba contractor na consultant na wasimamizi TANROADS, pesa ipo, pesa hakuna tatizo, pesa ya Watanzania ipo. Wafanye kazi usiku na mchana, wawe na shifti nyingi, wengine wanafanya hapa, wengine katikati, wengine chini, wengine pembeni, bange kunkonko, bange kunuma, ili kazi hii imalizike haraka, ili Watanzania waweze kulifaidi hili. Daraja hili litakuwa ukombozi wa Watanzania. Daraja hii ni icon ya Watanzania kwamba tunaweza. Daraja hii ni ushindi. Daraja hii ni mafanikio kwa wilaya hii ya Misungwi. Nimeshukuru, nimemwona na mheshimiwa mbunge yuko hapa, ndugu Mnyeti. Nimewaona viongozi hapa, mkuu wa mkoa yupo, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, wenye viti wa chama na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Misungwi na wana Sengerema, mimi nachukua nafasi hii kuwapongeza sana. Rwanda watapita hapa, Burundi watapita hapa, Uganda watapita hapa, DRC watapita hapa, Kenya watapita hapa, South Sudan watapita hapa. Kwa hiyo hili ndugu zangu, mlilinde, mlitumie, mjipange katika kuzalisha uchumi zaidi. Samaki watakapokuwa wanavuliwa, mtawauza hapa kwa bei nzuri. Mkilima matikiti maji, mtayauza kwa bei nzuri. Mkilima mchicha, mtapata pesa. Mkilima mahindi, mtapata pesa. Leo tuko hapa, bahati nzuri mvua inatunyeshea. Mvua ni baraka. Napenda nitoe wito kwa wananchi wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla. Mungu ametuokoa na korona, ametulinda na ataendelea kutulinda kwa sababu tunamtegemea yeye. Lakini mnafahamu katika nchi majirani na nchi zote duniani korona inaua watu, inaua maelfu kwa siku. Kuna nchi moja walikufa maelfu zaidi ya 2000 kwa siku moja, na nchi nyingi zimeweka ile lockdown ya kuwafungia wananchi. Kwa maana hiyo, hao wananchi waliofungiwa katika nchi zao hawatashiriki katika uzalishaji mali, hawatashiriki katika viwanda vyao, hawatashiriki katika mazao ya kilimo na kadhalika. Niwaombe ndugu zangu wana Mwanza, ndugu zangu wana Busisi, ndugu zangu wana Kigongo, ndugu zangu wana Misungwi, ndugu zangu wa Tanzania, hizi mvua tuzitumie kwa nguvu zetu zote kuzalisha mazao ya chakula, ili hayo mazao yatakapopatikana tuwauzie wale ambao bado wanasumbuliwa na korona. Sisi ndiyo tuwe soko la vyakula, na tutakapouza, ndugu zangu, tutatajirika. Ndugu zangu, mtapata bei mnayopanga wenyewe. Hii mvua inayonyesha sasa inawezekana isinyeshe kwa muda mrefu, inawezekana ikafika wakati ikaacha kunyesha. Tuitumie hii mvua, hata kama ni mvua chache, tulime mazao yanayoweza kustawi wakati wa mvua chache. Tulime mazao kila kisehemu, panda mazao, usihangaike kupanda maua, panda mchicha, panda bamia, ndio yawe maua yako, kwa sababu siku moja utauza, utapata uchumi. Ninawaomba sana Watanzania kwenye hili. Inawezekana mwaka huu unaokuja pakawa na njaa kubwa, kwa sababu vyakula vyetu tutaviuza na vitahitajika katika nchi za jirani, hata nchi za Ulaya watahitaji chakula. Huu ndio wakati wetu wa kuitumia fursa. Ninawaomba sana Watanzania, tupate mazao mengi, tupate mazao ya ziada, tuweze kuyauza, Tutajirike zaidi. Lakini tuendelee pia kumuomba Mungu ili korona isije Tanzania. Tuendelee kuyaombea na mataifa mengine yakatambue kwamba Mungu ndiyo jibu la matatizo yote ikiwemo korona. Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, nawapongeza makandarasi, mmepata ajira. Msitumie vizuri hii ajira, msiibe mafuta, msiibe nondo, msiibe hata kama ni kokoto, hata kama ni msumari. Pesa zinazotumika hapa ni za Watanzania, Watanzania maskini ambao wametoa michango yao kwa ajili ya kujenga taifa hili. Fedha zinazotumika hapa si za wanamwanza tu, hata Songea wamechangia, Kilimanjaro wamechangia, Dar es Salaam wamechangia, Shinyanga wamechangia, Kagera wamechangia, Mtwara wamechangia, Lindi wamechangia. Pesa yote inayokusanywa tukaamua kuileta hapa. Kwa hiyo ndugu zangu ambao ninyi mnafaidi na mtafaidi na daraja hili, mlitunze kama mali yenu. Na kwa makandarasi na wafanyakazi wanaofanya hapa, mjue kwamba mna wajibu wa kufanya kazi na kupata utaalamu utakaoweza kuwasaidia kwa baadaye, kwa sababu daraja hili ni miongoni tu mwa madaraja mengine ambayo yamejengwa na yataendelea kujengwa katika nchi yetu, ila hili ndiyo baba lao. Busisi oye! Busisi oye! Kigongo oye! Wananchi oye! Tanzania oye!
Ni mwenyekiti wa kijiji cha Nyahumangu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa namna unavyofanya kazi, tunashukuru sana, tunakupongeza. Ninaona ombi moja tu kwa watu wanaohusika na hapa, watu wa maeneo haya wanatoka kwangu kule, wameshahangaika sana, hawajapata kazi. Angalau kidogo wazao wa maeneo haya nao wapate kazi zile zinazowahusu. Mheshimiwa Rais, niseme neno dogo tu ambalo wewe hulipendi. Kama ikiwezekana, Mheshimiwa Rais, tungekuongezea miaka mingine zaidi.
Contractor na consultant mliangalie hili, na mimi nafikiri ni vyema vijana wa maeneo haya wakaona faida ya ujenzi wa daraja hili.